Mimi Mheshimiwa Orengo, mtaniruhusu niseme mambo matatu tu kisha niketi chini. Jana tulipata wageni kutoka huko Nyanza, wengine ni majirani zako Mheshimiwa Orengo, na tunataka tuwaombe wakikuja huku kwa Waluhya pia waache Waluhya wazungumze. Hapa Western tuko na deputy party leader na anaitwa Godfrey Osotsi. Wacha yeye atupee mwelekeo. Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi muko na akili mnasonga haraka. Sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe mambo ya 2027 hatujaamua. Na namba ya pili, sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize mnataka tufanye namna gani. Na huo uamuzi, mimi kama katibu nataka nitangaze hapa, wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Who told you? Who told you? Si ndio? Number 2, hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuongea na mtu yoyote kuhusu nafasi zozote katika serikali yoyote. Nataka nirudie mnielewe. Sisi wana ODM hatujatuma broker yoyote kuketi na mtu yeyote kuzungumza mambo yoyote kuhusu serikali yoyote. Utasikia wengine wanasema hawajaelewa na mwendome mulubukuzu wauli. Imeeleweka vizuri. So ukikuta mtu anakuita mkutano ati mkae mgawane serikali, huyo ni tapeli, anataka kukuibia. Nataka niambie wanasiasa wote Kenya, ukikutana na mtu anakuambia anataka kukuuzia chama ya ODM, huyo ni tapeli, hatujatuma mtu yoyote. And I want to make it very clear, Senior Counsel anajua kitu inaitwa caveat. Tunaweka caveat kwa barabara za kwenda kwake. Alizungumza mambo ya wananchi, akasema vijana ambao waliuawa familia zao zilipwe. Devolution, ama magavana wapewe pesa wawafanyie nyinyi kazi. Kama baba alikuwa hapo na yeye mwenyewe hakuitisha CS 10 ama hakuitisha barabara ya kwenda Bondo, wewe ni nani unatuambia unataka kukaa na Ruto muongee mambo ya barabara? Shindwe kabisa. Waacha nikomee hapo. Nataka kwa nafasi hii nimrudishie Mheshimiwa Osotsi atuletee mgeni waheshimiwa. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya. Asante sana. Sasa kabla sijaita governor rafiki yangu, wacha pia niongeze kwa ile Secretary General amesema. Unajua, kando na kuwa senator wenyu, mimi pia kwa chama cha ODM, mimi ndio deputy party leader wa chama cha ODM. Na mimi nataka kusema hivi kwamba ODM sisi tuko na structures za chama. Tuko na kamati kuu inaitwa National Delegates Convention. Chini ya hiyo tuko na Central Committee ya chama. Alafu tuko na National Governing Council. Alafu tuko na National Executive Committee. Alafu tuko na kamati ya machairs wote ambapo chairman wetu Zebedeo Sabwa ndio vice chair. Machairman wote 47. Alafu tuko na kamati kwa kila county ya watu 20. Tuko na kamati kwa kila sub county ya vijana, wamama na mchanganyiko, na inaenda mpaka kwa polling station. Mimi nataka kukubaliana na SG kwamba decision yote ya chama cha ODM haitafanywa na mtu mmoja, haitafanywa na watu wawili, haitafanywa na watu watatu. All the organs of the party must be consulted. Sasa na mimi nilisema hiyo maneno nikiwa kule kwa Divine, niliambia Mheshimiwa Rais kwamba if you want to engage ODM constructively, do it through the structures of the party. Ile mambo tunaona ati watu wachache wanaitwa kule State House.
Alafu wanasema ati hao ni ODM. You cannot be ODM if you don't have James Orengo. Huyu Orengo amepigana vita na Raila, amefungwa na Raila, ameumia na Raila. You cannot be ODM if you don't have the Secretary General. You cannot be ODM if you don't have top officials of the party, including Osotsi here. Ati sasa wameanza kutuambia 2027 tutaenda hii. And we have not discussed. Mimi, I'm telling them, please wait. We will have to process this decision in the party, and if we are in agreement, we will agree. If we are in disagreement, we will disagree. But you will not impose a decision on us. Hiyo tutakataa. Jambo la pili, mimi jana nilisema na nataka kurudia kwamba yes, we are in broad base because some of our members waliingizwa huko wakapatiwa mawaziri. But that broad base is conditional on the 10 points agenda. Vitu 10 ambazo Mheshimiwa Raila kabla akufe waliandikishana mkataba, akaweka kidole, Mheshimiwa Ruto akaweka kidole, wakaweka gazettement kwa Kenya Gazette, wakasema hiyo mkataba lazima itekelezwe by March 2026. Na wakatengeneza kamati ambayo inaongozwa na yule alikuwa senator nominated Agnes Zani. So what we are saying is that the broad-based arrangement and the 10 points agenda ni kama wale watoto wawili ambao wamezaliwa twins kama wameshikana. Ukijaribu kukata mmoja aende kando, ni kama wale walikuwa kwa Bible, mmoja anakufa ama wote wanakufa. Kwa hivyo the two are they are together. You cannot separate them. You cannot talk about broad base and you don't talk about the 10 points agenda. Na sisi tumeambiwa kwamba tuhakikishe hiyo mkataba imefanyika. Without hiyo mkataba there is no deal. And I want to say also kwamba ile kamati ya Agnes Zani, Agnes Zani, we respect you. You did a good job when you were the senator, nominated senator. Lakini hiyo kamati yako isitumiwe kuleta document ambayo iko doctored. We are monitoring you. You cannot tell us at 10 point agenda imekuwa implemented na NADCO peke yake haijakuwa implemented. Pesa kwa makaunti haijaongezwa kufika 450. That one we will say no. Nimeongea vizuri ama vibaya? Nikimalizia, sisi, mimi ni deputy party leader wa Kenya mzima, lakini pia na represent hii region ya Western. Western, we have invested so much in ODM party. And because we have invested so much in ODM party, hatutataka watu watubebe kiufala. Hatutataka watu watubebe kifala. If there is any arrangement, we must be on the table. You cannot say ati nyinyi watu wawili watatu mnaenda kuongea alafu mnakuja, oh, Waluhya tufate, fata sisi, fata sisi. We will not allow that. We have invested in ODM na hakuna mahali tunaenda. Hakuna mahali tunaenda. Tutapigana tu ndani ya hii chama mpaka mwisho. No one will throw us out and we will not go out because we have invested so much in this party. Kwa sababu ya saa, wacha sasa nimuite rafiki yangu, rafiki ya baba Raila Amolo Odinga, yule walifungwa na yeye, yule anajua baba ni nani, Senator Governor James Orengo. Weka muziki.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wacha ni wasalimu kwa sauti kutoka Siaya. Jowi, sijasikia bado. Jowi Emuhaya, watu wa Emuhaya mko hapa? Emuhaya oye! Sabatia oye! Luanda oye! Vihiga oye! Na Hamisi oye! Kwa Senator Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambayo ni Deputy Party Leader ya chama cha ODM. Senator Edwin Sifuna ambao ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mheshimiwa Maungu, Mheshimiwa Gimose na wale waheshimiwa wote ambao wako hapa. Natoa shukrani, pongezi kwa ile tamasha nimeona hapa. Na mimi nimekuja na wengine kutoka Siaya. Najua ya kwamba tutaleta watu kutoka Siaya kufanya benchmarking. Sasa mimi nikitaka kufika mbinguni nitapitia hapa Vihiga. Nitaenda huko direct. Na ninataka niwajulishe ya kwamba mimi ni shemeji wa watu wa Vihiga. Kijana yangu Michael ameoa hapa Vihiga. Tumekuwa juzi juzi hapa na watu kutoka Siaya. Mimi nataka niseme machache, nitajaribu kwa ufupi sana. Yale ambayo imesemwa hapa na wenzangu ni mazito. Na huyu Senator Osotsi kwa vyovyote, huyu ni kiongozi hodari, ni kiongozi ambao ni kiongozi jasiri. Na huyu Osotsi, nasema kwa ukweli, mambo yake ni mazuri na itaendelea kuwa mazuri. Na wameshikana na kijana shupavu ambao ni bosi yangu katika chama cha ODM, Edwin Sifuna, Secretary General. Nasema kwamba kama hamna Sifuna, kama hamna Osotsi, hakuna chama cha ODM halisi. Chama cha ODM halisi inataka viongozi kama Osotsi na Sifuna. Tumeanza kuwa na brokers wengi sana katika chama cha ODM, na hiyo lazima tukomeshe. Kuna wengine wanasema ya kwamba ODM iende kwa Ruto bila conditions, ati tuende hivi hivi tu, na tayari wanasema ya kwamba hapa Western Province, kwa sababu chama cha ODM iko na wabunge karibu 20 hapa Western, na wanasema katika hii Western ambapo kijana wa Malo alizaliwa, mahali Masinde Muliro alizaliwa, mahali ambao Shikuku alizaliwa na wengine, ya kwamba hapa in Luhya land hakuna mtu anaweza kuwa president of the Republic of Kenya. Umekubali na mambo kama hayo? Yaani sisi tumekaa hapo tu, ati kuna wengine ambao walizaliwa wawe marais na sisi kama Waluhya tungojee sijui mpaka Yesu arudi. Mnasemaje watu wa Hamisi hapa? Mwakubali na haya maneno ambao wengine wanasema? Wanasema huko Ujaluoni ambapo alizaliwa Jaramogi na Mboya na Raila Odinga, ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa rais. Hiyo inaweza kuwa na ukweli? Secretary General, wewe ndio mambo yote. Angekuja yeye ya kwamba naomba Na sasa watu wa ODM ndio wanaanza kuomba. Hiyo ni upumbavu kubwa sana, sijaona. Hii eneo kuna mwanasiasa mwingine alikuwa anaitwa Peter Kibisu. Wengine hawajui Peter Kibisu. Peter Kibisu alifungwa na baadaye Masinde Muliro Shikuku pia akafungwa kwa kupiga kura kwamba JM Kariuki aliuawa kwa njia ambayo isiyofaa, kupiga tu hiyo kura tu. Kwa hivyo hii maneno ya Kenya tukiongea watu watuletee siasa duni. Na mimi nataka niseme ya kwamba yale ambao Osotsi na Sifuna wamesema, ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali, lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Ama nyinyi mko kwa serikali? Wangapi wako kwa serikali hapa nione? Wangapi wako kwa boma yao nione hapa? Hii mambo ya kuwa kwa serikali, hata wakati wa Kenyatta watu walikuwa kwa serikali, Wajaluo walikuwa huko, Waluhya walikuwa huko. Ile serikali ambayo najua tulikuwa ndani yake kisheria na kikatiba ilikuwa the Grand Coalition Government, ambapo sahihi ya Raila ilikuwa inafanya kazi kama kiongozi ya chama. Ili kuwa waziri lazima Raila angeweka sahihi ama alikuwa anaweka sahihi. Lakini hii broad based hatuna mamlaka ndani ya broad based, hatuna nguvu. Wale watu wako kwa broad based wako huko kupitia Rais Ruto. Saa yote akipenda kwa toa nje anaweza kufanya hivyo mara moja. So broad based is not a constitutional and legal entity. It is not. Watu wasidanganywe. Broad based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani, nafa, mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. Ama mna deni za Ruto? Watu ODM mna deni za Ruto? Hapa Western, ODM has got more than 20 MPs. More than 20. So ODM is not a Luo affair. It's not a Luhya affair. Ukizungumza mambo ya ODM, you are talking about a national institution. Raila alikufa kimwili, lakini ideologically kuna watu ambao wanaendelea kumuua Raila, kwa sababu Raila left us this institution called ODM. So let us stand firm. ODM, if you go into this arrangement, if you go into this arrangement without thinking, without sitting down properly and analyzing as a party, not with anybody else, in another year you'll be a smaller party than you are today. ODM is the loser if you enter this arrangement. Anytime a party joins another party without constitutional and legal protection, they become the smaller party. Hapa imedidimia. Ona chama kama ya Jubilee imedidimia.
Chama ya DP, vyama hayo yote zimedidimia. Lakini chama chetu cha ODM, that is the biggest party in the Republic of Kenya. So Sifuna, mimi kuna wewe pamoja na Osotsi, tulinde chama,